Lakini bosi, mi naogopa. Vipi madam akitukuta hapa?
Usio na hofu Sara, na hata hivyo tunafanya kwa muda mchache sana, kwa hiyo mke wangu hawezi kutukuta hapa.
Hapana bosi, mi moyo wangu bado na hofu sana.
No, usio na hofu, si tuko wawili tu hapa, kwa hiyo usio na wasiwasi.
Nikuonapo mwili wanizizima, kama ua mimi ndio lako shi.
Bado unachipua, japo unaniona fyatu, hutaki nisikia, ila wenzako bado nakupenda. Sitaki kuamini kama bado unawaza kwenda. Tumetoka mbali nikiwa kigoli wako asali tamu yako. Sitaki kubali wako kimwali, nuru luwaini unipendi tena. Ndoto zangu uwe ndio moyo wangu. Mary, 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 marry me. Mary, Mary, marry me.
Pole sana Mr. Remy. Lakini vipi baada ya kutokea hayo yote, ulifanikiwa kuongea naye?
Ya, nilifanikiwa kuongea naye kwa kiasi chake alinielewa, japokuwa bado na mashaka na mimi.
Unajua Remy, unacheza mchezo wa hatari sana. Labda mimi nikuulize, kati ya huyo dada wa kazi na mke wako, yupi ambaye unampenda kwa dhati?
Nampenda sana mke wangu, bosi wangu.
Sasa kwa nini umeenda kutembea na dada wa kazi?
Ni mistake tu imetokea bosi wangu, lakini sikutarajia kabisa.
Situation kama ya kwako mara nyingi huwa inatokea kwenye nyumba nyingi sana, na hapo ndipo ndoa zinapoanzia kuvunjika. Ukifanya masiara unaweza ukampoteza mke wako. Ndoa nyingi huko mtaani zinavunjika kwa sababu ya hivyo. Unajua Remy, kwa sisi ambao tumeshaingia kwenye ndoa, lazima tuachane na ujana, tuache kutazama tazama na kutamani. Tulia kwenye ndoa yako, jenga.
Nimekuelewa bosi, nitafanyia kazi ushauri wako.
Okay, tuachane nayo. Vipi lakini ile project ulishapatiwa?
Walifanikiwa kunikabidhi na hizi hapa.
Hivi hao watu sio wasumbufu kweli kwenye kulipa? Si tukasaini alafu mwisho siku tukaanza kusumbuana nao.
Hapana bosi, hawa ni waaminifu tu.
Sara, nimeishi nawe kwa muda mrefu sana humu ndani na nikakuchukulia kama ndugu yangu. Haya ndo malipo ya uaminifu wangu kwako. Wewe kutembea na mume wangu kweli Sara?
Nisamee madam, lakini kaka ndo aliniita chumbani. Alitaka niagize, lakini hakuna jambo lolote baya lilotokea.
Kwa unaniona mimi chizi, si ndio? Sioni. Unasema hamna kilichokuwa kinatokea wakati mlitaka kukisi. Sara, hivi ulipata ujasiri gani wa kuingia chumbani kwangu? Nakuuliza wewe. Kwa saizi unajifanya umekuwa eh? Umenizoea eh?
Madam, naomba uniamini tafadhali. Hichi ninachokuambia ndo cha ukweli. Isitoshe, mi kaka namheshimu sana na siwezi kufanya hicho unachofikiria.
Ungekuwa na heshima, usingekubali kuingia chumbani Sara. Hivi, hii tabia umeanza lini? Sina kuuliza mpumbavu.
Naomba unisamehe sana madam, haitajirudia tena.
Toke hapa.
Karibu ndugu wangu.
Mzizi wa penzi letu bado unachipua.
Vipi? Mbona umeniita Ema? Kuna usalama kweli?
Kiukweli siko sawa kabisa shoga yangu. Na ndio maana nikakuita wewe ili unipe ushauri wowote.
Ni nini ambacho kinaendelea? Ama ni kitu gani ambacho kinakusumbua?
Ni kuhusu shemeji yako. Yaani huwezi amini, nimekuta chumbani na house girl. Tena wamekaribiana sana. Yaani hilo tukio nikilikumbuka linanifanya moyo wangu usiwe sawa kabisa.
Sasa huyo house girl amepata wapi huo ujasiri wa kuingia chumbani kwako? Na huyo shemeji alimruhusu vipi aingie chumbani? Ushawahi kukaa naye chini labda ukamuuliza yani ilikuwaje kuwaje?
Yaani kila nikimuuliza hanipi majibu ya kuridhisha. Eti yeye anadai kwamba alimuita ili amwagize dukani. Mimi nahisi kuna kitu kinaendelea baina yao. Kwa hiyo sitaki kabisa kuamini Lemi anavyojitetea.
Nisikilize rafiki yangu, hicho unachokiwaza kinaweza kuwa cha kweli ama kisiwe cha kweli. Mimi ningekuomba kitu kimoja, jaribu kukaa chini na mwenzio, muyaongee, ujue ilikuwaje, yaani mpaka kafikia tu mwanamke akaingia ndani kwako. Usije tu ukamlaumu, kumbe wala hatakuwa na maana mbaya kumuita humu ndani. Ni wewe tu na fikra zako. Kwa hiyo jaribu kukaa naye chini. Wewe mwenyewe unajua mahusiano yako na Lemi mlipotokea. Kweli leo mtu mmoja tu tena house girl aje kuharibu mahusiano yenu? Kirahisi tu. Na wewe unakubali. Usiwe hivyo bana. Kaa naye chini, zungumza naye vizuri. Kwa urefu na upana atakwambia kila kitu. Usitumie hasira mama wangu, sawa?
Sawa. Nimekuelewa udugu wangu.
Kama umenielewa ni vizuri. Ehe, vipi kuhusu biashara zako zinaendaje?
Hivyo hivyo tu tunapambana kibishi.
Safi, usikate tamaa, mdogo mdogo utafika.
Asante kwa kuja, maana tayari umeshaanza kunipatia faraja.
Nashukuru kwa kunisamehe kipenzi. Hata hivyo najivunia sana kuwa na mwanamke msikivu na mwenye moyo wa kusamehe pia. Nakupenda sana kipenzi.
Nakupenda zaidi. Alafu baby, nikuulize swali?
Yeah, niulize tu.
Hivi utanioa lini?
Usijali kipenzi, ni swala la muda tu. Huu mwezi hautopita, tutakuwa rasmi husband and wife.
Kweli babe?
Yeah.
Nafurahi kusikia hivyo.
Nakupenda sana kipenzi changu.
Nani nakupigia simu usiku hivi?
Ni watu tu wa kazini huko, lakini hakuna kitu chochote kile.
Yaani watu wa kazini wanakupigia sasa hivi kweli?
Mimi mwenyewe nashangaa kipenzi, sijui kuna shida gani.
Babe, kama wanakusumbua sana basi izime.
Nimeshaizima tayari.
Basi tupumzike, maana muda umeenda sana.
Unasikia usingizi?
Mm.
Ai.
Mizizi.
Bado unachipua, japo unaniona fyatu, hutaki nisikia, ila mwenzako bado nakupenda. Sitaki kuamini kama bado unawaza kwenda
Haya, kula kipenzi.
nikiwa kigoli wako asali tamu yako, sitaki kubali wako kimwali nuruluain, unipendi tena, ndoto zangu uwe wangu, usinipe machungu, we ndio moyo wangu. Meri meri meri.
Nashukuru sana kwa mahaba yako kipenzi, ila kweli ni kwamba katika maisha yangu yote sikuwahi kujua kama kwenye mapenzi ukiachana na kitandani kuna raha zingine kama hizi kumbe.
Mzizi wa penzi letu bado unachipua, japo unaniona fyatu, hutaki
Asante sana kipenzi, endelea kuninogesha.
Usijali kipenzi, hapa ndo chuo cha mahaba.
nisikia, ila
Yaani haya yote niliyokupatia ni trailer tu, bado movie nzima.
Mzizi wa penzi letu bado unachipua, japo unaniona fyatu, hutaki nisikia, ila mwenzako
Asante sana kipenzi, ila ningeomba sasa hivi uniandae niweze kwenda kazini.
Sawa babe, acha nikakuandalia maji ya kuoga.
Sijui safari hii utaniwekea nini humo ndani ya maji.
Hiyo ni surprise.
Wacha. Ni sawa, mimi nitakuwa mpenzi mtazamaji tu.
Mzizi wa penzi letu bado unachipua, japo unaniona fyatu, hutaki nisikia, ila mwenzako bado nakupenda. Sitaki kuamini kama bado unawaza kwenda. Tumetoka mbali nikiwa kigoli wako asali tamu yako.
Unasemaje?
Baba Kijacho, mwenye nyumba amefika kuchukua hela yake ya kodi na mimi sina chochote.
Nipo kazini, nikikaa sawa nitakupigia simu.
Lakini yeye anahitaji muda huu. Si unajua ni wiki ya pili sasa ametuvumilia.
Hivyo mwanamke, mbona unakuwa sio mwelewa? Sasa unataka mimi nifanyaje? Na wakati nimekwambia kuwa niko ofisini na kazi zimenibana.
Mzizi wa penzi letu bado unachipua, japo unaniona fyatu, hutaki nisikia, ila mwenzako bado.
Ehe, anasemaje?
Anadai yupo kazini, lakini naomba unipe masaa machache tu. Leo lazima nikupatie pesa yako.
Nisikilize wewe mwanamke. Nimesubiria vya kutosha. Hii ni wiki ya pili sasa. Kila siku unapokuja unanipa makalenda, kila siku unapokuja unanipa makalenda. Unanichukuliaje? Unachukulia mimi caregiver eh? Eh?
Jackie, kama umeweza kunivumilia kwa muda wa wiki mbili, inakuwaje ushindwe kunivumilia kwa muda wa masaa machache tu? Nimekuahidi lazima leo nikupatie pesa yako. Kwa nini unashindwa kuniamini?
Alafu huwa najiuliza sana. Hivi Remi ameajiriwa, anapokea mshahara kila mwezi. Anashindwa kukulipia 30,000 wewe? 30,000 Remi anapokea mshahara kila mwezi, anashindwa kukulipia?
Sio hivyo. Sio kama anashindwa kunilipia. Ila labda ni mambo tu yamembana, lakini nimeshaongea naye na ameniahidi leo lazima nitumie pesa. Akinitumia tu nakuja kule nyumbani kwako kukuletea.
Anyway, sitaki kufuatilia mambo yenu, hayo hayanihusu. Ila kama ulivyosema, ndani ya masaa machache uniletee pesa nyumbani. Sasa ole wako.
Sana Naila. Tangu jana nimefika hapa mtaani, ila nilichokisikia moyo umeniuma sana. Na maana ahadi zote tulizopanga ndo zimepotea kisa huyo mshikaji mwenye pesa. Ni vitu vingapi tumepanga mimi na wewe, na nikaahidi kwamba nitakaporudi tutavikamilisha kwa pamoja, ila leo umekosa uvumilivu kabisa. Naila, kwa nini unanifanyia hivi?
Kalsam, kwanza naomba unisamehe sana kwa kuenda tofauti na mipango tulioipanga. Haipaswi nilaumu mimi. Kumbuka umekaa huko kwa miezi 5. Simu zako zilikuwa hazipatikani, wala mawasiliano mimi na wewe ilikuwa hamna kabisa. Unadhani mimi ningefanyaje?
Haijalishi nilikuwa sipatikani Naila. Ina maana mimi sina ndugu, sina jamaa. Umeshindwa kutumia mbinu yoyote? Umenikosea sana Naila. Tambua kwamba mimi nawe tumetoka mbali na tumepanga vitu vingi sana mimi na wewe. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unauruhusu moyo wangu umie aliyakuwa uliniahidi kwamba hutakuja kuniumiza? Kwa nini unavunja ahadi yako?
Kalsam, kama nilivyokuambia, naomba unisamehe sana. Alafu hapa sio sehemu sahihi ya kuongea mimi na wewe. Nilikuwa nakuomba tu uondoke, nitakutafuta mwenyewe kipenzi. Alafu tutazungumza vizuri.
Sawa, mimi naondoka, lakini tambua kwamba una thamani kubwa sana katika maisha yangu, na ndio maana nienda kupambana kwa ajili ya kesho yetu bora kipenzi.
Mwenzako nishakupenda hani.
Mke wangu, kuna nini hapo? Na huyu ni nani?
Babe, huyu ni kaka yangu. Katoka kijijini ndo nimetoka kumpokea somda.
Sasa kama katoka kijijini, nilikuwa natarajia labda atakuwa na kitu chochote mkononi. Mbona hana hata begi?
Ndo alikuwa ananielekeza hapa kwamba wamemwibia.
Oh, aisee, pole sana shemeji. Lakini kulikuwa kuna haja gani ya kuzungumzia hapa nje? Yaani mgeni amefika unamweka nje kweli mke wangu? Tuingie ndani tukapate wasaa mzuri wa kuzungumza.
Sawa kipenzi.